Nakuja kwa mambo ya zoning. Nakuja kwa mambo ya zoning.
Ako one term ama ako two term?
Nakuja kwa mambo ya zoning.
Ameshaingia one term tayari.
Tukiongelea mambo ya zoning, mimi ukisikia Oburu Oginga akisema mambo ya zoning ya ODM, achana na Oburu Oginga. Huyo ni party leader. Kila mtu analinda boma yake. Oburu Odinga akisema hataki UDA Nyanza, ako na haki, sababu hiyo ndio boma yake. Hizo mambo ya zoning, tukiwa kwa coalition, let us be realistic. Tukiwa kwa coalition na UDA, tukiweka candidate wa UDA na tuweke candidate wa ODM, wote wako kwa nyumba moja. Tukiachilia hao watu wang'ang'anie kiti moja, tuta lose. Both UDA and ODM are going to lose. Na ndio maana tunasema kule Nyanza, kule Nyanza, huyu ni gunu wa wapi? Huyu ni gunu wa wapi? Kule Nyanza, kama party leader amesema hataki zoning, hiyo ni final, hakuna kitu tunaongezea. Oburu Oginga amesema hakuna UDA Nyanza. Wewe candidate wa UDA, tukikuona Nyanza, tukikuona Nyanza, tukikuona Nyanza, wewe candidate wa UDA, utaona hakuna UDA Nyanza, full stop.
Sawa.
Asante sana. Mimi kwa majina ni Titus Solo aka Pindra, na mimi ni mtu wa two term, lakini kuna wanawake hapa wanatajwa tajwa kwa kulinda wananchi. Mimi kwanza nataka kuuliza, kwani hii Pauline Njoroge ako na makende ama nini? Ikifika ni mahali sasa umetaja Jacaranda, umetaja hawa mandugu zetu hawa. Ukitaja Jacaranda, hata kama siko linda wananchi, umeniguza. Acheni kupanga Jacaranda. Nyinyi kama mmefika pale kusangwenya, sangwenya pole pole. Achana na mambo ya vijana wa Jacaranda. Wewe hakuna mahali nitakupata unisaidie, hakuna. Achana na Jacaranda. Ikifika hapo sasa tutawawekea lockdown. Hamtakanyaga Nairobi. Mtaongelea huko Mount Kenya. Hamtakanyaga hapa Nairobi. Sisi Jacaranda, sisi ndio tunasema hapa. Na hata hapo Linda Wananchi, sisi ndio tunapanga. Ukiona Songa Songa hapo, ukiona Ria Tibim, ukiona Kawala, ukiona Yesu Lea, hao ndio watu wanapanga Linda Wananchi.
Kabisa.
Hamtatuletea mambo yenu ya Mount Kenya. Mambo yenu ya Mount Kenya pelekeni huko. Mko na Gachagua mfuate. Sifuna ni wetu. Pangeni Gachagua huko. Nakuja kwa mambo ya